Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana. Msanii wa kizazi kipya Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz amezungumza na waandishi wa habari mambo mengi sana kuhusiana na Wasafi TV siku ya leo. Na kupitia press conference hiyo, Diamond Platnumz ameweka wazi kuhusu swala la kipindi cha reality show ambacho amesema kwamba kitaanza rasmi siku ya Ijumaa kupitia pale Wasafi TV, ambacho kitagusia uhalisia wa maisha ya Wasafi, yani the real life of Wasafi. Na kupitia meneja wake Diamond Platnumz, Babu Tale, ameweka wazi na kuwasema zile media ambazo zimekuwa zikipiga nyimbo za watu wengine na kukataa kupiga nyimbo za Wasafi, na kwa sasa wasingependa kuona nyimbo hata moja ya WCB ikipigwa kwenye media hizo. Kupitia Babu Tale alisema kwamba tunashukuru sana wale ambao waliamua media zao zisipige nyimbo zetu kwa sababu wametupa hasira hii leo tulionayo. Hatutaki kuona wanapiga nyimbo zetu wala kutoa habari zetu kwa sababu wao ndio walikuwa wa kwanza kutukataa, na dini inasema kwamba anayekukataa mkatae. Na hicho ndio kitu ambacho alikisema meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale alipokuwa na mazungumzo na waandishi wa habari mapema siku ya leo. Kumbuka tu ya kwamba ili usipitwe na habari yoyote kupitia hapa News TV, hakikisha ya kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na kisha turn on notification, yani bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa News TV. Alexander na mimi nakipenda ni The Clouds Man, na hii hapa The News TV.